Sasa na wale wazazi ambao wana mitindo ya kubagua waone Qur'ani inasemaje. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema fardhul ilmu kullu muslim wal muslimat. Hapo sote tumetajwa kwamba kwa mwanamke na mwanamume. Wale wazazi ambao wanabagua watoto, tuone matamko na maelekezo ya Mwenyezi Mungu, lakini pia na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia na maelekezo ya serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar yanayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Nasema hayo kwa sababu tumekuwa na ule upotoshwaji kuona kwamba mtoto wa kike hastahiki kupata zuri lolote. Ndugu zangu, haya mambo yamepitiwa na wakati. Kwa sasa lazima tusimame kuona kwamba tunawapa watoto haki zao za msingi, ikiwemo suala la elimu.
Kwamba Chuo cha Ualimu Singida kimebeba, kimechukua walimu wenye sifa za ualimu, walimu waliosomea, walimu watu wazima ambao wanasimamia maadili, wanasimamia elimu, wanasimamia nidhamu, ili kuona kwamba mtoto akitoka hapa, mhitimu wetu akitoka hapa, basi anakubalika kimaadili, kitaaluma na kimwelekeo na zile falsafa za jamii ambazo ziko huko mitaani. Kama ilivyo dunia, hatuwezi kuwaruka hawa watu wenye mahitaji maalum. Tunawaandaa walimu ambao wanaenda kuwaandaa vijana wetu kule chini, wale wenye mahitaji maalum.
Licha ya mafanikio hayo, bado chuo kinakabiliwa na changamoto ambazo zinahitaji ushauri wako na usimamizi wako kwa kadiri ikiwezekanavyo, kwa kadiri inavyowezekana. Miongoni mwa changamoto hizo ni pamoja na changamoto ya kuzuiliwa kwa baadhi ya wanafunzi kutofanya mitihani ya Wizara ya Elimu. Kuna baadhi ya wanajamii bado wanahitaji uamsho mkubwa wa kwamba elimu ndiyo msingi wa mafanikio, hususan katika kipindi hiki ambacho kinaongozwa na wasomi na mabadiliko ya kisayansi na teknolojia.